Muda sio mrefu tu katika uwanja wa ndege wa KIA hapa Moshi, na tunawasubiria baadhi ya mastaa ambao pia watajumuika na Irene Uwoya katika kuelekea uzinduzi wa movie yake mpya Olema. Hongera sana kwanza Irene. Uko poa?
Asante, nashukuru. Niko poa.
How the experience? Oh, unajua nimesikia kwamba umekaa Arusha takriban kama mwezi mzima, sio?
Yeah, zaidi.
Zaidi ya mwezi mzima.
Mm.
Hii wewe unaweza?
Eh, naweza.
Okay.
Eh.
Sawa. Kikubwa kabisa ambacho tunawasubiria ni baadhi ya mastaa ambao watakuja hapa, si ndio?
Yeah.
Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na kuelekea katika uzinduzi wa movie yako mpya. So far umejiandaaje na maandalizi yakoje?
Ah, kiukweli nimejiandaa vizuri na movie ni kali na mapokezi ni mazuri kama hivyo, wasanii wanakuja kushow love, so it's good.
Sawa, nimeona baadhi ya tease ambazo pia umetiza kwenye Instagram yako. Nimeona umenyoa para lile. Nikasema Irene tena mambo ya para, mara nyingi tunamzoea Irene kumuona kwenye mawigi na nini. Ilikuwaje kwanza mpaka kumatch na Wamasai, dress code za Kimasai kama hivi?
Yeah, kwa sababu movie ilikuwa inataka story, ilinitaka niwe hivyo, niwe kama Wamasai, na unajua Wamasai wanakuwaga na vipara. Kwa hiyo ilinibidi nivae uhusika wa Kimasai.
Sawa. Uli experience kwa muda gani yale maisha ya Kimasai? Na nimeona pia wakati mwingine kuna moja kati ya scene kuna sehemu kama ulikuwa kama unafukuzwa kule kwa Wamasai sio na nini.
Ah, ilichukua muda kwa sababu unajua hii movie ina miaka 2 tunaishoot. So tulipata muda wa kujua Wamasai wakoje, wanaishije na nini na nini, then tukaanza kushoot na wenyewe uzuri wanatoa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi pia, waliturahisishia kazi.
Gharama zimekuwa kubwa sana
Of course, yeah, sana. Sana.
kuwalipa wale Wamasai na nini.
Sana.
Kwa haraka haraka labda najua itakuwa sio mbaya ukishare na sisi, inaweza ikawa imecost kiasi gani mpaka movie kukamilika.
Kiukweli sipendagi kuongelea mambo hayo ya hela, lakini kwa sababu ni movie na ni kazi na tuliweka energy na akili zetu zote hapo. Kiukweli movie yote mpaka kuisha tumetumia si chini ya milioni 180.
Unahisi kwamba hii movie ya Olema itaenda kuleta mapinduzi kwenye industry ya movie?
Of course, yeah, kabisa.
Kitu gani ambacho pia cha special ambacho labda pengine mtu anaweza kusema anatamani kuiona Olema, asikie kutoka kwa Irene Uwoya ambaye pia ni mhusika mkubwa, imuinspire zaidi kwamba maana hii ni mapinduzi sio ya nchi hii.
Kwanza story ni ya tofauti sana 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 sana. Lakini pia cha pili ni character ambayo nimecheza humo ndani, sijawahi kuicheza toka nimeanza kufanya film. Kama unavyoona mara nyingi movie zetu zinakuwa ni zile za kimjini, unajilemba na nini na nini, lakini huko kama ulivyoona na upara, niko natural na story ni nzuri. Kwa hiyo uhalisia zaidi na story ni nzuri. Kwa hiyo watapata kitu kizuri na itaenda kuwa movie kubwa sana.
Haikumtaka star yoyote zaidi ya Irene Uwoya.
Wako mastaa wengi, kuna Mariam Ismail, kuna Mzee Almasi, kuna Gamba, kuna Modo, wako mastaa kwenye movie. Yeah.
Kwa nini Olema? Olema ni nini kwanza?
Olema ni kafara.
Kafara la namna gani?
Sasa ukiangalia story, ukija kwenye movie ndio utaelewa kafara ilitokea wapi.
Lile para kwanza vipi lile para? Mimi nataka kusikia nani alikunyoa na ilikuwa ni wembe? Ulitumia kwanza muda gani kwamba unajua bwana Irene ni mtu fulani anaonekana kama mayai na nini?
Kiukweli nilinyolewa Masaini kule kule na wao wenyewe ndo walilinyoa na walinyoa na wembe.
Kweli? Au kulia?
Kabisa. Hapana, siko kwenye movie toka nanyolewa kila kitu kipo.
Natamani nilione para.
Ni baya hatari kwa sababu unajua kichwa changu kibaya, huku kimekaa kama sijui vipi, lakini ndo hivyo.
Okay, sawa, labda pengine kwa mtu asiyejua ni nani na nani, star gani ambaye pia tunamsubiria hapa Airport KIA Moshi?
Hapa kuna Wolper, kuna Anti, kuna Kajala, kuna Paula, kuna Martin, kuna ya wako wengi.
Najua hawa ni watu ambao pia mara nyingi mnafanya nao kazi. Sio kitu rahisi kuwashawishi mastaa kuwatoa Dar es Salaam kuwaleta Arusha. Wana issue zao nyingi. Ilikuwaje? Ilikuwa rahisi kiasi gani tukiachana na ushikaji wako ambao mko nao?
Kiukweli ni kwa sababu pamoja na ushikaji, lakini ni wasanii na wanafanya kazi hii ambayo tunaifanya. Kwa hiyo waliona wakapenda, na ni kitu kizuri na ni kizuri kwetu wote, kwa sababu ni kitu ambacho tunaenda kuonyesha watu kwamba na sisi tunaweza tukafanya utofauti. Kwa hiyo wakaona wa show love. Yeah.
Wakati nasikia Irene anaenda kuzindua movie yake ni Arusha, watu labda wali accept kwamba inaweza ikawa ni movie ile ile ya Big Six. Ilikuwaje mpaka sasa haijatoka? Kwa nini?
Big Six sio movie, ile ni reality show. Yeah.
Mpaka leo haijafanyika, si ndio?
Hiyo sitaki kulizungumzia leo, tutazungumzia siku nyingine. Ila lipo.
Sawa, mimi nikuache kwa ajili ya kuwasubiri washikaji zako.
Thank you so much.
Yes, timu nzima ya Carrymastory TV imefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka kuelekea Arusha, lakini pia hapa tupo katika uwanja wa KIA hapa Moshi, na kikubwa kabisa ambapo kitufanya tuweze kufika hapa ni kuhusiana na kuwasubiri baadhi ya mastaa ambao pia Wapo katika safari hii, ni safari ya kuelekea Arusha katika uzinduzi wa movie mpya ya IREN UWOYA ambayo pia inaitwa Olema na inafanyika tarehe 8 ya mwezi huu wa 9 2023. So hapa nyuma yangu yupo IREN UWOYA na baadhi ya watu wake na timu yake, ambapo wanasubiria baadhi ya mastaa ambao pia watahusika kwa asilimia kubwa pale Arusha kwa ajili ya kusindikiza na kumsupport katika movie yake mpya ambayo inaitwa Olema kama nilivyofahamisha muda sio mrefu. Mtazamaji wa Carrymastory TV, tuendelea kufuatilia vizuri sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, pia YouTube, na kile ambacho pia kitakuwa kinatokea hapa tutakuwa tunakusogezea katika kukufahamisha updates mbalimbali ambazo pia zitakuwa zinatokea. Mimi ni Roger Mastori, niko na Danson TK kwa ajili ya kukufahamisha kile ambacho kinatokea hapa. Karibu.
Tunashukuru, tuna bless wengine ambacho kidogo tumebarikiwa, lakini pia huku ni sehemu ambayo tulishoot movie yetu pia. Kwa hiyo tumekuja kutoa shukrani zetu kwa upendo wao, kwa kutupokea. Yeah, that's it.
Okay. Sawa, na hili unapita kwenye sehemu zote au kwa sehemu chache tu, baadhi ya sehemu?
Tunapita baadhi ya sehemu, hatuwezi kupika kote. Tunapita kama familia 15 hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ulipofika Arusha ulitembelea sehemu husika na ukafahamu kwamba watu ambao pia wana uhitaji maalum ni sehemu hii ama kuna sehemu tofauti tofauti?
Nimependa hapa kwa sababu pia ni sehemu ambayo tulishoot kama nilivyosema. Kwa wakati tunakuja huku kushoot na nini, kuna baadhi ya familia tuliona zina changamoto fulani, tukasema tukimaliza basi tutaleta sadaka yetu.
Sawa. Tunashukuru sana. Tutafahamu mengi huko kuelekea uzinduzi wa Olema ndani ya jiji la Arusha.
Asante.
Tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata update zote. Tumeenda nyumba ya kwanza, location ambayo filamu hiyo imechezwa hapo. Tutaona huko ndani imechezwa katika mazingira gani, kwenye scene gani. Mwenyeji wetu wa leo ni IREN UWOYA. Tuendelee kupa update. Kanas.
Chaka kwa chaka.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.